Tumesema tutuje leo Black Friday, tumekuja, tumesema tumechelewa saa 1 kamili mapema tumekuja, lakini tunaona hali yenyewe ndio hiyo hapo, hamna mtu ambao amekuja, watu wamechoka, wamelala, coronavirus. Si unajua jana ilikuwa sherehe sherehe ya familia Thanksgiving, na leo ni Black Friday. Kwa hiyo tumekuja hapa tumeona machuma tu umebaki peke yake, umeweka, walifikiri accepted watu wengi watakuja kwenye Black Friday, lakini sivyo inavyoonekana. Sasa ngoma ndo hiyo hapo. Nimekuja kama Mswahiliflani, Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tumeingia ndani humu kuangalia what is going on manake kwenye hii Black Friday na selling vitu ambavyo kama mnavyojua Black Friday kwa Marekani ni vitu ambavyo vinashushwa bei, vitu ambavyo vinapunguzwa bei, sio vile ambavyo vinavyouzwa. Sasa tumekuja hapa ni surprise, tumeona hakuna watu na niko mimi tu na my baby. Kama mnavyoziona hizo kati bado vigari havijachukuliwa, vipo vingi tu, na sisi ndo tumeanza. Na hapa ndo mnapoona hallways kama mnavyoona, kwanza ni mtu wa mwanzo nimeingia, wapo wameingia, lakini mimi ndo nimekuja tu naangalia hapa watu wachache sana. Hii ni saa 1 kamili sasa hivi, ambao watu wengine kama mnaona wanaanza kuingia, wengine wanaanza kutafuta sehemu mbalimbali za kupigia shopping, ikiwa leo ni Friday 2026, no, November 26 ya 2020, kutokana na hili janga la corona hapa lilivyopiga. Lakini hii ni mara ya kwanza kuona mwaka jana tulikuwa tumezuiliwa nafikiri, safari hii tupo tunapiga shopping. Ya, kama nilivyosema watu ni wachache na sisi ni wa kwanza kabisa Swahili Villa Online TV pamoja na American News kuja kushuhudia hii Black Friday ya 26 November mwaka huu 2021. So, alright, duka linalopita mkono wa kushoto kwangu hapa ni duka la Victoria's Secret. I'm not gonna mess with that. Nalipita kama lilivyo na mimi nilikuwa nazunguka zunguka tu ndapisha wale watoto wanawake vijana wazuri wazuri. Okay, Victoria's Secret. Kwa wale wenyewe wanaitambua. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Tunazidi kuendelea mbele kukuletea vionjo hivi vya Black Friday. Okay, tunapanda juu huku kwenye nguo za kiume. Nitakuonyesheni jinsi ya nguo za kiume hizi zinavyouzwa na price zake na selling zake. Kwa wale ambao mnatuangalia Swahili Villa Online TV pamoja na American News, hii ni video ambayo Black Friday ikiwa leo November 26. Kwa hiyo tuende tu tukaone vipi tunavyoendelea. Come on, follow me Swahiliflani. Alright, hapa tumekuja kutafuta mapigo yetu na huu ni upande wa nguo za kiume ambao gentleman, ukiona kama unaona tracksuit na unaona baadhi ya mashati yako hapo na price zake kama tunavyoziona hapa. Ngoja tuchukue price hapa kidogo muone eh. Inakwenda ngapi? About 100, 100, 110, something like that. And huku kama mnavyoona hili ni duka ambalo watu wengi huja kupiga shopping hapa katika hili mall la PG Mall. Tupo hapa Maryland nchini Marekani, na tukiangalia t-shirt za Apollo hizi ambazo ziko price zake zimeshuka vile vile about 3%. Na tukija huku katika nguo za kiume vile vile tunatembelea katika sehemu ambazo hizi ambazo nguo ambazo za kiume nimekuja kuchukulia ni tu ili mpate kuona jinsi hii ya selling ya Black Friday ikiungana na Thanksgiving ambayo ilifanyika jana siku Alhamis, siku ambayo family zimekutana na kujumuika pamoja kwa chakula ili kusherehekea hii, na leo Friday tuko hapa kuwatafuta watu wa kuongea nao katika siku hii ili kutuelezea Friday ya mwaka jana na mwaka huu, what difference, maana mwaka jana hajakuwepo kutokana na pandemic. So what difference? Tell me about this Friday.
So in difference, last year it was like crowded everywhere, and then just lines everywhere. People were constantly kept on asking me questions and just coming towards me during the pandemic, and I'm just trying to tell them like, it's Corona, you guys got to stay a bit away from me. And well, this year it's not that packed today. And people are staying 6 feet apart now. So I would say that's the difference. And I don't know, it's just not that packed this year. That's all I can see. It's not as packed.
All right. Thank you very much. Happy Thanksgiving.
Great, you too.
All right. Alright, Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News tumemaliza kuongea na dada ambaye ameelezea kuhusu difference ya mwaka jana na Black Friday ya mwaka huu. Kama alivyokuwa akisema mwenyewe, ya mwaka jana ilikuwa ni pandemic na nini na social distance. Kwa hiyo tunazidi kuendelea.
Who's my man right here? He's gonna talk about this Black Friday. Can you tell me about that? What's going on?
Black Friday, we get all the sales. It's like this, in the United States, which we get all the sales at. One day in a year where everything is 50% off, 35 cent, 35% off, you know what I mean? You get all the wonderful sales for Christmas. And then yesterday was Thanksgiving, where we thankful for all our family. We eat dinner with us, eat turkey, ham, and all the good food.
You're right. Tell them about different about Black Friday last year and this year.
And COVID, so a lot of people shopping online. This year, everybody back out shopping in the world, getting, you know what I mean, not doing online as much.
Thank you very much, man. My man Leon.
Thank you, Leon.
My man Leon. You got a business too. You got to come in PG Plaza.
Sick Kicks.
See my man Leon.
PG Plaza. Thank you, man.
Ask about Swahili, man. He's gonna give you discount.
That's why. There you go, man.
Yeah. Tukizidi kuendelea mbele, mdau aliokuwa akizungumza nasi na alikuwa Leo, alikuwa nimemuuliza swali ya tofauti ya mwaka jana na sale ya mwaka huu Black Friday. Alikuwa anasema mwaka jana alikuwa hajachangamka sana kwa sababu ya pandemic pamoja na watu kufanya shopping online vile vile, na sikukuu hii ni siku ya Thanksgiving. After inakuwa ni always inakuwa siku Alhamisi, Ijumaa watu wanaelekea shopping, kupiga shopping. Tuko hapa Beach Mall kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna sehemu ya chakula ambao watu sasa hivi ndio wanaanza kuingia. Nipo hapa tangu saa 1 asubuhi kuja kufuatilia hii Black Friday, lakini kama tunavyoona tofauti ya safari hii kidogo watu wamechangamka na wanazidi kuingia sasa hivi. Kama ninavyokuambieni kwamba tulikuja hapa kupiga shopping kama mnavyoona, tumemaliza sasa hivi. Nje ni kuzuri, ikiwa kama ni 46 degrees, upepo tu ambao unachanganya changanya, lakini kuzuri. Tunashukuru Mungu kwa wale ambao tumekuja tumepiga shopping, tumekuoneni. Kwa wale ambao wanataka kusubscribe Swahili Villa Online TV pamoja na American News, tunaomba wafuatilie channel hii, tumekuonesheni tu ni Black Friday today, Thanksgiving ya 2021, na mimi ni Mswahiliflani hapa kutoka all the way Washington, kutoka hapa hapa all the way DMV. Nashukuru na natakia jioni njema. Asanteni sana. Happy Thanksgiving guys, man. Good morning.